So guys, you want to mean that this guy called Vinny alikuwa anadanganya? Me, I thought Vinny alikuwa innocent, guys. We? Hey. Unataka kumaanisha Vinny na agent mwenye alipeleka Cynthia Kerubo Saudi Arabia ndio waliorganize Cynthia akafanyiwa hii unyama yote, guys. Hey, yeah. Sijui kama mmeona hiyo video. Guys, hii kitu iko very traumatizing, guys. Imagine Vinny ule ni bwana ya Cynthia Kerubo aliorganize Cynthia aende Saudi Arabia kuenda kufanyiwa hii unyama yote, kutolewa figo ati yekwe mtoto wa Mwarabu, figo zote mbili zikawekwa mtoto wa Mwarabu. Hey, we mpaka roho, hata roho huwa anatoa anaweka kwa mtu mwingine. Nimejulia hapa kwa story ya Cynthia, guys. Mambo ni mengi, masaa ndio hakuna. We guys, inasemekana ya kwamba that Cynthia alienda katolewa figo zote mbili zikawekwa mtoto wa Mwarabu. Ah, Waarabu wamefika hapo. Na guys, mi sometimes nashindwa na kueleza juu mi nishaikuwa na Waarabu. Mi sijai kutana na Waarabu wenye wanafanana hivyo. If wako sijui ni kina hao wenye wanapatananga na wao, sijui inakuanga aje juu hiyo nayo ni unyama ya saidi. Hiyo ni unyama ya hali ya juu. Yaani watu wakuue, wakutoe figo, wakutoe mpaka roho. Na mi naweza kubaliana na hiyo. Juu ukiangalia hii mwili ya huyu Cynthia, mazee, hii mwili ni ya mtu mzee ama ni ya Cynthia mwenyewe? Ama tunaletewa vitu zingine, guys. Hii mwili ati ni ya Cynthia. We, inakaa kama ya mtu mzee. Lakini sasa kama hiyo unyama yote unafanyiwa yote, unatolewa zile vitu kwa mwili. Hii, guys, huyu msichana si aliteseka. Huyu msichana si aliteseka, guys. Eh. So guys, aki, be very careful. Wenye mnaenda hizo nchi za Waarabu kufanya kazi, be very careful. Angalia ni nani una deal na yeye, guys. Usipelekwe huko na mtu mwenye tumia agent wewe mwenyewe, enda kwa agent. Wachana na hizo stories za kuorganiziwa. Mtu anakuorganizia akutafutie agent akiwa Dubai aje na maagent wako, unaweza enda uongee na agent, uende tu na yeye, akupeleke huko, uende ufanye kazi bila kuorganiziwa na mtu. Mimi nilienda bila kuorganiziwa na mtu, nilienda mimi nilijipeleka kwa agent, na nakumbuka vizuri sana agent mwenye alinipeleka Gulf, mimi nilimtoa FB. Nilimtoa FB, sikuambiwa na mtu atienda kwa agent fulani, atienda sijui kuna agent fulani ati anapelekanga anafanyanga hivi. Mimi nilitafuta tu kwa agent, nilitafuta tu agent kwa FB na nikajaribu kumpigia simu. Nikaenda kwa ofisi yake tukaongea, nikajaribu kuchunguza, nikapata anapelekanga watu Gulf. Hivyo nikaenda training, nikachunguza kila kitu ilikuwa open na kukuwa na nini kitu inakaa kama iko ni kama kuna ukora iko mahali fulani ama kuna shida fulani. So guys, be very careful ni nani anawapeleka huko nchi za nini za Uarabuni. Mtu asikupigie simu akupeleke ati privately ati nimekutafutia boss mzuri, ati hakunanga story kama hii. Kwanza hao ndio sasa huyu mwenye unaambiwa umetafutiwa boss mzuri ndio sasa shida sasa. Hapo ndio shida hiko. Eri sasa hata pale kwa ofisi uende uongee na agent, agent afanye venye anafanyanga yeye, atumanishe picha venye tulikuwa tunapikwa picha, anatumanisha boss anakuchagua, anataka huyu, unaongea na yeye. Si tulikuwa tunaongea na boss before usafiri uende kwa boss. Kitu kama hiyo at least hiyo inakuwa inaeleweka. But guys, sasa hii ati oh, ati nakuorganizia ati upate boss mzuri, ati usipate wale boss wanatesanga watu, alafu unaenda kutolewa figo na roho zote na hata maini zote unatolewa hiyo ulikuwa unaorganiziwa kwenda kuuliwa maze? Hapana. Na hiyo tuwezi sema ilipitia through agent. Mi huyu agent mi naona anawekelewa. Hakuna story na agent. Na hakuna story na, yani hii story iko complicated guys. Iko very complicated. We eh. I'm sorry guys, sicheki hiyo story, nasicheka story ingine, but guys we hii mambo imekuwa mingi.
Hii mambo ya huyu Cynthia na inaweza, hii story ya Cynthia imekuwa complicated sana sana sana, kwa sababu au kama Cynthia alitolewa Saudi Arabia akakuja akazikwa bila wazazi wake kumwendea airport hata kudhibitisha hii mwili ni ya Cynthia wetu, hii mwili ni ya mtoto wetu. Hawakudhibitisha, wao walichukua mwili airport wakakuja na tena hata mi hata sielewi mtoto, yani mtu anaweza kufia Saudi Arabia aende achukuliwe alete azikwe, na anazikwa na watu wenye wazazi wa bwana mwenye alikuwa amemuoa. Hiyo ilisikika wapi? Hiyo ni kwa Wakisii. Hai, Wakisii mtatuonyesha mambo. Hiyo ilifanyika wapi guys? Ati alichukuliwa na bibi na bwana, wazazi wa bwana. Hata bwana mwenyewe hakuwa. Bwana mwenyewe alikuwa anaongea akiwa Dubai. Bwana mwenyewe alikuwa anatumanisha pesa zenye alichangisha na zenye alitengeneza kuua Cynthia wazike. Hii, guys. Hii nayo nimesikia na Wakisii. Hii nayo nimesikia na Wakisii. Hii nayo ni kali sana. Sijui maneno imekuwa mingi sana, but hii maneno inaenda kuwa ukweli juu au walimzika secretly aje? Walichukua mwili kutoka Saudi ikafika Kenya, ati tumetumanisha mwili, endeni mkachukue airport. Wanaenda wanachukua na wanazika kesho yake. Ai. Ai. Hii mi nakubaliana nayo. Huyu kijana connection ya yeye na Cynthia inafaa aseme ukweli. Hata kama alikuwa anataka kukana hii maneno, hata angekana kila kitu na akane connection yoyote yake na Cynthia. Juu sasa venye ameendelea kukubali, oh, sijui tuliongea na Cynthia, angesema walikuwa wanaongea kama boyfriend na girlfriend ama bwana na bibi, mnaendelea aje hivyo hivyo, story mingi ajui. Juu sasa hapa amejifunga. Na sena hata wacha hata kuongea, kwenda kutumana mwili ichukuliwe airport, sister yake ndio sijui ana operate sijui nini, ipelekwe iende izikwe. Na alafu kitu ingine ilinishangaza hapo, ati wazazi wa kina Cynthia walienda kwa kina, before wazike mwili, walienda kwa kina bwana, ati wakaambiwa wakapewa 20,000. Sasa wanataka kununua Cynthia na 20,000 ndo wamzike. Hii maneno iko mingi sana. Alafu akakataa, after kukataa pesa ikatumwa kwa mzee mmoja among wale wenye walikuwa wameenda kwa kina bwana ya Cynthia. Hiyo pesa ikatumwa kwa simu yake. Alafu akarudisha. Alafu tena baadaye wakapewa 50,000. Walisema hawakuwa wameenda kupewa mahari wao. Walikuwa wanataka mwili wa msichana wao. Baadaye wakapewa 50,000. That means wakati walipewa 50,000 walikubali. Walikubali wazike mwili ya mtoto huko kwao. Hey, yeah. Saa hiyo mwili haina kidney, mwili haina roho, imepasuriwa, mawazazi hawajaona, imeshachimbiwa, imewekwa kwa kaburi. Guys, hiyo ilisikika wapi kama si kwa Wakisii? Hiyo story iko complicated. Complicated guys. So guys, wale wenye mnafanya kazi Saudi Arabia ama wale wenye mnatamani ama mnatarajia kwenda kufanya kazi Saudi Arabia, hebu angalieni vitu kama hizi, muavoid mambo ya ati mtu akwambie nikutafutie agent, ati huyu agent ni mzuri, ati oh sijui nini. Kuna maagent wengi sana wako hapa wanapelekanga. Hata akina wanaitwa haji hao wanaongeanga vibaya hapa. Ni agent anapelekanga watu nini huko, but apeleki kuenda kufanyiwa vitu kama hizo. Tafuta agent, hata hao ma agent, hata kwa FB. Mimi nakwambia nilipata agent kwa FB. Wakati nilienda nitaka kwenda Mayu, nilitafuta agent kwa FB. Na nikaenda Mayu. Si ati kuambiwa na mtu ati nikutafutie, ati sijui didi, ati kitu kama hiyo hapana. Hii nayo story ni very sad. Hii story haileti shangwe kabisa bana. Iko na mambo mingi lakini guys, we hapana. So guys, don't forget to subscribe to this channel. Subscribe, like and comment. Cha muhimu zaidi, subscribe. Finya tu hiyo button ya subscription, utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umeniinua, utakuwa umenisongesha guys. Mimi kazi yangu ni kuwaletea yale yametokea kwa mitandao, yale yametokea huku. Bye.